Irene, pale tulikule kuna sehemu tuliishia, shoga yangu.
Nilikuwa nakwambia
So
Leo Ijumaa Kuu, ulikuwa unasema kwamba leo pale
leo Ijumaa Kuu ambapo kwa jinsi vitabu vya dini vinatuambia na tulivyofundishwa katika mafundisho ya dini kwamba leo ndio ile siku ambayo Yesu alipitia ile mateso, alikamatwa, baadaye akaja akasulubiwa jioni.
baada ya mwamba kufanya yake jana, Yuda,
msalabani Bwana Yuda yule
Baada ya Yuda kumsaliti.
mzee Yuda, yule jamaa yule jamaa yule
kumsaliti kabla jogoo hajawika.
Yule sasa kabla jogoo hajawika yule Petro.
Yule Petro mimi nachanganya madawa.
yule Petro yule.
Na nashangaa kwa nini watu wanamchukia Yuda. Unajua alipaswa kufanya vile kwa sababu iliandikwa itimie.
Exactly, lakini hata Petro bwana, Petro ali
Yani lazima alihitajika mtu wa namna hiyo ili leo
Kwa hiyo Yuda ndio yule ambaye alienda kujifanya na mbuso na mkumpatia Bwana Yesu ili wale ndo huyu
awaonyeshe kwamba ndio huyu.
Ndo huyo ndio.
muhusika, mkamateni. Ala.
Kwa hiyo
Na Yesu alisema kabisa kuna hii meza hapa yupo atakayenisaliti. Kila mtu anauliza kuanza kuuliza Bwana ni nani?
nani?
Sasa watakuwa wameelewa watu wa mafundisho pale ambao leo hawajahudhuria.
Kwa hiyo leo ndio hivyo. Leo atakamatwa, atapigwa, atateswa na baadaye atasulubiwa.
Kwa hiyo Ijumaa Kuu ndio ile siku, ndugu zangu, wenyewe nyama amli.
Kwa hiyo mpango gani na sisi?
Sasa
Kuna kuku nusu wa kuchoma
Tutamla kesho.
mle tu.
yuko kule jikoni, nilikuwa nahitaji mtu wa kula naye
Mle tu. Uzuri viporo tunahifadhi kwenye friji.
Haina shida kaka, hakijaribika kitu.
kuku wa kuchoma. Sasa basi tuendelee na topic yetu ambayo inasema kuna umuhimu wa wasanii kutunga nyimbo za maombolezo mapema kabla ya kusubiri matukio. Nilikwenda mtaani kama kawaida na tuna maoni ya wenzetu ambao ni watazamaji wetu wa kila siku ambao mnatutazama hapa, tukayasikilize ama tuyaone wao wanasemaje katika hili.
Ni muhimu sana kwa sababu yani yale ni maombolezo. Hata kama msiba ukija kutokea, zinawekwa tu nyimbo zile, zinakuwa watu wanaomboleza. Dada,
Unadhani kwa nini wanakuwa hawaimbi hizi nyimbo za maombolezo?
sijajua kwa sababu gani hawaimbi hizi nyimbo za maombolezo kwa sasa, lakini kama kipindi cha nyuma kina Feruzi nani walikuwa wanaimba, nyinyi tumeziona zile nyimbo zao za maombolezo hadi sasa hivi, hadi Remmy Ongala si aliimba nyimbo ya maombolezo kabla hata yeye mwenyewe hajafa, na aliombea kifo. Kifo hakina huruma kwa kila mtu anaelewa. Ndio hivyo dadangu. Sasa sijajua vijana wa sasa hivi kwa nini hawaimbi nyimbo za maombolezo? Wao nyimbo za mapenzi tu ndio zimetawala.
Yeah, kuna haja kwa sababu zile nyimbo zinakuwa ni za faraja. Kwa wakiziandaa mapema, baadaye wanakuja kuzitumia baada ya msiba kutokea ili kufariji wale ambao wamekutana na msiba huo. Yeah.
Unazungumzaje kitendo cha wasanii wengi kuibuka katika msiba huu wa hayati Magufuli kuimba nyimbo za maombolezo hali ya kuwa mwanzoni hawakuwa nazo hizo nyimbo?
Hii nao pia imekuja kutokea baada ya msiba kutokea, kwa sababu kwa sasa hivi wasanii wamebadilika, wanaimba nyimbo kulingana na mazingira, kwamba kwa nini wanaimba nyimbo kabla ya, yani tuseme wameimba nyimbo hizo kwa sababu wanataka kufariji msiba, na kwa upande kwamba wamekuja wanaacha kuimba kabla kwa sababu wanaangalia maslahi. Wasanii wengi wanaimba sasa hivi kuangalia maslahi kulingana na dunia inavyoenda. Kwa ndo maana wanaimba nyimbo tu ambazo zinatia maslahi, lakini zile nyimbo za zamani za misiba wanakuwa hawazimbi kwa sababu zina maslahi kwao.
Haja ipo, lakini sasa inategemea kwa sababu kila msiba na uzito wake. Kwa hiyo kwa kweli wanaweza wakawa wanaimba, lakini sasa wanaangalia na uzito wa msiba wa mtu ambao umetokea. Unajua mtu anapokuwa anakuwa amehifadhi nyimbo za maombolezo, msanii kwanza ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu chochote kwa nyakati tofauti, yani wakati wowote. Na usikadiriwe tu kwamba msanii lazima aimbe nyimbo fulani. Kwa hiyo hata nyimbo hizo ni zipo, lazima wazichanganye. Wanaimba nyimbo za Bongo Flava, wanaimba za Injili, wanaimba za taarabu, na hizo za maombolezo ni pia ni moja ya nyimbo. Wasisubiri kwamba nini msiba utokee au labda mtu maarufu afariki na wao ndo waimbe. Kwa hiyo lazima waimbe, waziache pembeni kwamba ikitokea kama hivyo zinakuwa zinapigwa, kwa sababu sasa hivi tumeona wasanii wengi hata wale underground na wengine ambao wa zamani wameibuka kutumia kifo cha mheshimiwa.
Tunaendelea mbele mtazamaji, bila shaka umeweza kuona ama kusikia maoni ya wenzetu hapo ambao wamezungumza kuhusiana na hili. Lakini hapa nirudi kwa wenzangu, bado niko na nyinyi wakati naendelea kuangalia maoni hapa.
Maoni.
Najma.
Basi muhimu jamani, ndugu zetu, mtume maoni kupitia mtandao wetu wa Instagram @EastAfricaTV, lakini vile vile Facebook @EastAfricaTV, ili tuende sambamba. Na YouTube usije ukachelewa bwana, nenda YouTube pale subscribe ili uweze kuangalia show live. Hata ikitokea umemiss basi unaweza ukapitia. Tukirudi kwenye topic yetu, mimi nadhani ni kwanza tuzungumze tu kwamba ni muhimu tunazungumza hivi vitu, maana tunafahamu kwamba wasanii wetu ni wana uwezo mzuri sana, wenye viwango, wanafanya kazi bora na tuna appreciate sana. Na katika kipindi hichi cha maombolezo nimeona wakiungana na kuwa pamoja na mshikamano kuhakikisha kwamba hakuna tofauti, wanaziweka pembeni, tuungane kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya taifa letu. Tumempoteza shujaa, tumempoteza ambaye wote tunamkubali, tulikuwa tunampenda na alikuwa ni rais wetu wote. Tuingieni studio tufanye hizi nyimbo. Sasa pale kuna video ambazo bwana tulikutana nazo huko mitandaoni tukiona wasanii wengine walikuwa wanapambana na nondo zile za kuingiza vocal. Mtu anapiga kichwa haelewi, yani nondo haiji. Nyimbo imetoka.
Tuangalie baadhi ya maoni hapa. Anaitwa Bruno. Si Bruno yule alikuwa anapigana na Van Damme na nani?
Au Bruno Waboke.
Bruno Mohele.
Bruno yule mpiganaji anayefundisha Boke kufanya vitu vya ajabu ajabu.
Trainer wake. Si Waboke, huyu anaitwa Bruno Mohele. Kutoka Nyasa. Ziwa Nyasa ye.
Mmetisha sana watu wa Nyasa.
Ametisha sana. Anasema ni vizuri ingawa kuna nyimbo inatakiwa ziwataje expected dead person kutokana na influence zao when they we are where I live, hivyo kusababisha ugumu kutunga nyimbo zao.
Basi hizo sio za kule nyuma, hizo ni za kipindi kile, si ndio ambazo Ayuni alikuwa anasema kipindi cha muhusika kikitokea.
Cha muhusika yule. Sasa Katanga Idi Katanga. Yeye anasema wa Tabora, Tanzania. Kwa kweli wasanii wamejitahidi sana kutunga nyimbo za maombolezo za rais wetu aliyekuwa hayati Dr. JPM. Yeye amesema hivyo. Lakini Katanga Idi Katanga karudia tena hapa, anasema wasanii wameishiwa ubunifu kabisa, hawawezi kuimba nyimbo bila kumtaja marehemu, ubunifu hamna, wameishiwa, kwa maoni yake yeye.
Ndiye maoni yake.
Yaani kwamba wanashindwa sasa hivi kutunga hizi nyimbo kwa sababu hawana ubunifu, wanasubiri.
Watakuwa wamesikia.
Jackson Ayub yeye anasema hapo kuna ugumu, hapo kuna ugumu, mbona nyimbo inatakiwa umtaje unayemwimbia, so hizo nyimbo za kuomboleza huku mtu yuko hai zinaleta ugumu fulani. Yaani sio lazima mtu umtaje mtu fulani, ushanifahamu?
Yaani tuseme nyimbo za kufariji, za kutiana moyo.
Za kufariji, yani zinahitajika kwenye misiba yoyote yani.
Yeah.
Yaani sio kwamba labda umtaje kabisa mtu umsubirie siku ya kufa uiachie. Tunasema kwamba yani zile nyimbo ambazo zile tayari za kuomboleza in general, yani haimtaji mtu fulani au mtu fulani, ndio hizo ambazo tunazozizungumzia hapa.
Mtu akiimba nyimbo huko nyuma akamtaja mtu yuko hai,
Ipo haja hawa wasanii waziimbe. Lakini naitwa Raymond Wausa anasema pata
Mungu akusaidie huko uliko.
haya. Nei Mroso anasema wakamuulize Feruzi wa Daznunda au JK, alafu kuna Matonya. Shida sikujua mtu alikufa, ila ni wasikurupuke kama utunzi hawana.
Utunzi ndo muhimu kwa hiyo.
Tuna
Yeye kwa maoni yake utunzi.
Yani waulize hawa wasanii wao waliwezaje kutoa hizi nyimbo zinazohusiana na mlengo huu na zikaendelea kuishi mpaka leo. Ndo anachosema huyu bwana.
Okay.
Ngoja nishushie kidogo.
Shushia ndugu yangu, shushia.
Naona mmeniongelesha sana hapa, mmenizungumza sana.
Jamani.
Nimepiga supu kali sana asubuhi ndugu zangu leo. Nakunywa maji.
Supu, supu, supu haina.
Kazi tunayo.
Oya. Hayo maji ukiyamaliza utawaambia nini watu baadaye?
Nilimwambia kabla ya show nataka nilimalize, nikitoka ile ingia lingine la pili mpaka jioni na matano.
Maji kweli ni uhai.
Kwa hiyo sidhani kama nina haja kuchukua drip. Maji nayo mengi mwilini.